Niliambiwa jana na katika mmoja wa mashujaa wa uhuru wetu hapa Kenya, James Orengo, kwamba wachana na ile mambo ya stadium ambapo watu wanapita sijui, alafu mashujaa ambao are simply cowards of ethnicity wanaongea na kutuhadaa sisi wakati wao wanatuibia rasilimali zetu. Uje Kibera uonane na wale mashujaa ambaye Kenyatta wa kwanza aliwaweka katika hali ya dhulma na Kenyatta wa pili anaendeleza dhulma kama hiyo. Mimi uhuru wa Kenya ulipopatikana 1963, I was not yet born. I was born in 1975. Katika miaka haya 40 niko nataka kutoa onyo. What the late Kenyatta did to our parents and our foreparents, this Uhuru Kenyatta will never be able to do. Wewe hata ukaleta hamasa za kikabila kwa watu wako, iko siku, iko siku, and I pray to Allah atupe sisi maisha that we shall see you pay for the sins that you have committed to this country. Nilisahau kutoa salamu za ndugu yangu Muthama. Muthama ameambia mpokee salamu ambayo iko ndani ya asali, imewekewa sukari ndani. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza mambo mawili tu. La kwanza, ukiona uongozi wowote umeshindwa na sera, waliambia watu wao wakawatia chuki za kikabila, yeye na Ruto, wakawaambia watawaletea pepo katika taifa la Kenya, wakawaambia watawaletea makazi, wakawaambia wataendelea maendeleo. Ile maendeleo peke yake wamefanya na uwizi. Watu wao wako katika zile zile hali za dhulma walizokuwa kabla hawajawapigia Uhuru na Ruto kura, kwa vile wamekosa namna. Na 2013 election ilikuwa kwa misingi ya ICC and the demonization of Raila Odinga. They are realizing tunafika 2017, they have done nothing for their people. Kwa hivyo wanarudi back to the script of 2013. Wanarudi pale pale. Wao wamejenga misingi ya chuki dhidi ya Raila Odinga kila siku. Wakikosa namna, Raila hajatairiwa. Wewe kwa nini lazima mwanamume mwenzako atairiwe? Wakikosa misingi, Raila alipindua nchi ya 1982. Wakikosa misingi, Raila wamepeleka ICC ili kujenga misingi ya chuki katika jamii zao. Uhuru na Ruto hawatutishi, hawatutishi. Wao wakijaribu sisi, hata hatuna haja kumtumia Raila Odinga, hatuna haja kumtumia Kalonzo Musyoka, hatuna haja kumtumia Wetangula, hatuna haja kutumia yoyote, hata mimi peke yake nawachenga. Kama ni elimu hawatushindi, kama ni fikra hawatushindi, kama maoni hawatushindi. Kitu kimoja tu wametushindia, chuki waliojenga kwa watu wao dhidi ya watu wengine. Kwa hivyo leo Uhuru alithibiti moja kwa moja that he is the man behind the prayers. Leo alisema katika huko Uhuru Park, not Uhuru Park, inaitwa Nyayo Stadium, alisema kwamba maombi itaendelea. So when you see Duale speaking, when you see Kuria speaking, no, it is Uhuru speaking. Kwa vile ameshindwa na maarifa ya kuongoza taifa la Kenya, uchumi umemshinda, usalama umemshinda, kila jambo umemshinda. Kitu Uhuru anaweza kufanya dhidi yetu ni kupiga selfie peke yake. Amekuwa ni urais wa picha baada ya picha baada ya picha. Hata ukiangalia katika ile statistics inaitwa approval rating, ni kweli Uhuru ako na approval rating ya juu, lakini approval yake iko kwa watu wenye chini ya miaka 25, kwa vile they think he's cool. Kenya does not need a cool president.
Kenya needs a president with the capacity to lead the country. Watu wamechoka Uhuru. Leo Macharia Gaitho amekuambia katika risala yake kwamba babako amejenga rasilimali ya kuweza wewe na watoto wako kuishi katika hali hii, lakini katika kujenga rasilimali ile babako akadhalilisha Wakenya wengine halaiki. Repent the sins of your father and take this country forward. Watu wamechoka. We are fed up with you. We are fed up with your rhetoric. Wewe leo unakuja unajaribu kujenga chuki kwa taifa la Kenya, unasema Ruto alifiksiwa na Raila Odinga. It is well known Raila was incapable of fixing William Ruto. William Ruto katika ushahidi wake mwenyewe katika ICC, ushahidi wake mwenyewe wa William Ruto ndani ya ICC, amesema wale watu ambao waliomfix, alisema ni Nancy Gitau, alisema ni Mutia Iringo, akataja majina kadha wa kadha. Keter akaenda mbio akawaambia wajiuzulu. Ndugu yangu Midiwo anauliza lini ilibadilika tena ikawa Raila Odinga? Ndio Raila akamwambia Ruto, akamwambia Uhuru, tell your people to recant the evidence. You do not cry for Ruto. In fact, you want Ruto sacrifice so that you can continue to lead. Nyinyi kile kitu kinawatia wasiwasi, kitu kinawatia wasiwasi ni kura za Wakalenjin. Sisi tunataka kuambia ndugu zetu Kalenjin, sisi hatuna shida na nyinyi. Sisi hakuna mtu amefix Ruto. But Ruto started running everywhere shouting everybody's name and then going to bed with his tormentors. But if Ruto, we wish him no ill. Sisi twamtakia mema, twamtakia mazuri. Na he knows who have the keys. Nani ako na ufunguo wa uhuru wake. Let him point to the truth. Let him one day in a national celebration tell the president that I will only continue to be your deputy if you help me to unresolve the puzzle of the ICC, because you hold the key. Na mimi nitawaambia kitu, tutaenda huko Rift Valley kwenda kuongelea haya mambo. Watu wanasema Raila alikuwa hapo, hata sisi tulikuwa hapo hapo, tunajua what happened. We know who ordered the violence in Naivasha. We know who ordered the retaliation of the people. Wakaua watu kwa misingi ya kikabila. Tunajua ni nani aliua watu Kisumu. Tunajua kila kitu, lakini sisi tunataka kucheza by the law. Wewe unazungumza, unapiga mayowe kila mahali, mbona huendi kupiga mayowe hayo ndani ya ICC? Mimi nawahakikishia siku ile ile kijangarika ile ya Gatundu ile itaenda ICC, hairudi tena. Nyinyi mnafikiria kila mtu anakubali that kind of recklessness? Nyinyi mnafikiria kila mtu anakubali ujinga na uzembe namna ile? That kind of friendship, ule ujinga kama ule, is only tolerable to a leadership that itself has no ideas. Show me your friends, Uhuru Kenyatta, and I'll tell you who you are. If your friends are Duale, if your friends is Kuria, then I can tell you the kind of character that you are. Kumalizia, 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 wacha nimalize. Leo wajua kitu, kama kitu ni mbaya, kama kitu ni mbaya, hata kama ni mtu wako mwenyewe, you must tell him the truth. Leo hakuna watu wamekiuka katiba ya Kenya, ya taifa la Kenya, kama serikali ya Jubilee. Imeleta unconstitutional laws. Uhuru has put into his signature laws that are unconstitutional. That's why I want to remove him through impeachment. Leo lakini mwenzetu katika sisi sisi anampa Uhuru fursa ya kuonekana yeye ni kiongozi mzuri. Leo Uhuru anasema look at the media bill. Mbona Uhuru hajasema look at the security laws amendment? Mbona Uhuru hajasema angalia ile miswada yote ambayo yamepeleka ambayo yanaenda kando na katiba? That's why I want to tell Aden Keynan, if you continue to do things That give Jubilee a moral high ground, you can never be one of us. Wacha hii upuzi yako, mara sijui media, mara sijui Wakenya wakupigie salute, mara sijui watu watolewe governor bendera. Duale, focus, not Duale, Keynan. Focus on making the lives of Wajir people better off. These things don't help you. Kwa hivyo sisi kama CORD, we shall start taking positions against people who go against the will of the people of the CORD fraternity. Kwa hivyo sisi tunasema sisi kuanzia mwanzo hatujaunga mkono mswada wa media. Sisi twamwambia Keynan, ukiendelea na miswada yako ya kijingajinga, CORD and ODM will take action as necessary because you don't represent us. Mwisho, nimeshukuru sana NYS. Wajua NYS is a scam. Na sisi tuwaambia wale ambao walitekeleza hizi dhulma za NYS, kila mtu ametake political responsibility. Na sisi tumwambia Waiguru that you must take political responsibility. Na sisi tunasema hiyo mswada wa kumwondoa Waiguru tunaunga mkono. Mtu yeyote katika CORD coalition ambaye ataunga huo mswada mkono hayuko na sisi. Kwa hivyo watu wetu, hiyo mambo imeongelewa. Sisi tumesema hapa kwamba wale watu ambao wako katika hali ya uzito wasinyanyaswe. Hii mambo hii Uhuru umekosa wewe mwenyewe kuweza kuboresha maisha ya watu wako. Wewe badala ya kujenga nyumba za watu unajenga nyumba yako. Kwa hayo mimi nimemalizia hapo. Tosha, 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 tosha. Mambo ya El Nino, nilisikia Duale, nilisikia Khalwale pale anasema, Khalwale ndio anasema, what has sanitary pads got to do with El Nino? Inazuia vipi El Nino? Na hata kama mnanunua sanitary pad ya 6,000 ni ipi hiyo? Na sabuni na kila kitu. Nitamalizia hapo, lakini nikuambia kitu kimoja. Sisi tukae tusife na nguvu. Ninaona ndugu zangu kule Coast Region wanayumba yumba. Sisi tutahakikisha tutasimama as one united country, as one united coalition. Sisi hatuwezi kuyumba yumba ati Uhuru anatuletea maendeleo. Uhuru, hiyo maendeleo ambayo analeta, wewe MP uko na maendeleo unaweza kuleta with CDF. Sisi tumedhalilika, sisi tuko katika umaskini. Mimi nimepigiwa kama kijana, mimi simo katika ufisadi, na mimi nawahakikishia we shall finish this journey with distinction. Tutaimaliza hii safari 2017. Na mimi naapa siku ya mashujaa, kwa vile mimi nataka kuhesabika na nyinyi kama mashujaa. Vile tulivyomng'oa mkoloni, tutaing'oa Jubilee na tutaichukulia hatua ya kisheria kila mahali ambapo alifisadi taifa la Kenya na watu wa Kenya. Na nyinyi mkae ngangari. Nimewaambia ndugu zetu wa Rift Valley, sisi tutakuja, twawaomba tu mashikio yenu. As I said before, there is a limit to everything. Enough is enough.